Neema ya Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiza ujumbe huu. Ni mwalimu wa Biblia Tanzania, mwalimu namba 1, mwalimu wa maaskofu, wainjilisti na mashemasi. Leo na wajibu watu waumini wa Kisabato na ni walimu akiwemo Ndacha na Paulo na watumishi wake wote ambao wako Kenya kwa sasa. Walishajaribu sana kunitumia message na kuongea na mimi kuhusiana na mafundisho nayotoa kwamba Wasabato ni wapinga Kristo, Wasabato wanaiasi Torati, Wasabato sio dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo leo nachukua nafasi hii kuwajibu baadhi ya message nitazisoma hapa na kuwajibu kimaandiko, kwa sababu mtu anaponiambia kwamba mimi napotosha, kumbuka mimi sipotoshi, mimi nasoma kilichoandikwa. Mimi nasoma kilichoandikwa. Tuangalie. Kuna huyu msabato huyu anaitwa Justin M. Jeremia. Justin M. Jeremia. Huyu ni mtumishi wa Kisabato, mara nyingi amekuwa akicomment kwenye mafundisho yangu. Nasoma baadhi ya komenti yake, moja wapo hapa inasema, ndugu, bado unaendelea kupotosha watu? Akaweka kiulizo. Shida yako ni uelewa mdogo wa maandiko, alafu ukiulizwa maswali hujibu. Unapenda kubabaisha watu ambao hawana uelewa mpana na maandiko, alafu unaposti ukidhani unapata thawabu. Unaposti unadhani unapata thawabu. Ndugu, Mungu hakukupa thawabu kwa kutaka watu watii maagizo ya kipagani. Kwamba Mungu hakukupa thawabu kwa kutaka watu waitii imani ya kipagani. Kwanza unatakiwa kutofautisha kati ya dhehebu la CDA na Sabato. Bwana ya Bwana, siku ya Sabato ya Bwana. Na Yesu kazaliwa duniani katika taifa la Israeli ambalo lilifundishwa kuto kuitakasa siku ya Sabato, na yeye akawa mtunza siku ya Sabato na wazazi wake na ndugu zake na wanafunzi wake. Hivi jamani, haya mafundisho ya Sabato ni ya ukweli? Yesu alikuwa akitunza Sabato, wazazi wake walikuwa wakitunza Sabato, wanafunzi wake walikuwa wakitunza Sabato. Hivi haya mafundisho ni ya kweli? Na nyinyi, yani tuongee ukweli bila unafiki, na nyinyi makanisa mliojiunga na Wasabato kwa mafundisho haya ni sahihi? Na kama sio sahihi, kwa nini watu mnakuwa wanafiki, mnasema mnamwabudu Mungu mmoja? Leo wanasema Wasabato, Yesu aliitunza Sabato. Hebu tuangalie kama kweli, je, Yesu aliitunza Sabato? Moja wapo hii ya kwanza tuipitie kwanza. Tuiangalie, je, Yesu alitunza Sabato? Tuangalie hapa katika Yohana. Ukija kuangalia kwenye hii Yohana 5:8, ili tuangalie huyu Justini Jeremia anavyosema kwamba Yesu alitunza Sabato. Hebu tuangalie katika Yohana 5:8. Yesu akamwambia, simama, jutike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajutika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Je, siku ya Sabato mtu anayeitunza Sabato anaweza kumwambia mtu ajitwike godoro aondoke wakati ni kosa kufanya kitu hicho siku ya Sabato? Tukuulize wewe Jeremia sasa utoe jibu. Maana mimi nikisoma maandiko hayo unaniambia mimi imani yangu mimi ni ya kishetani. Sasa huyu ni Yesu sasa. Na je, na Yesu namwambiaje? Ambao ni Yesu tunayemtumainia sisi, ambayo alimwambia mtu ajitwike godoro lake siku ya Sabato na mtu akajitwika godoro. Je, kufanya hicho kitu siku ya Sabato ni halali au sio halali? Wewe Jeremia kuniambia mimi nijitwike godoro siku ya Sabato niende. Tunamwona Yesu hapa ambayo wewe unamzania kwamba ni msabato, amemwambia mtu ajitwike godoro siku ya Sabato aende. Na umesema hapa kwenye message unanituhumu mimi kwamba imani yangu mimi ni imani ya kishetani na potosha, ni imani ya kipagani, na Yesu hapa amemwambia mtu siku ya Sabato ajitwike godoro aende. Aya, ukija kwenye 10, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala sio halali kwako kujitika godoro. Aya, wewe Justini na wewe hao wa Sabato wengine, mna tofauti gani na hao Wayahudi ambao wamemwambia yule aliyeponywa na Yesu, aliyeambiwa na Yesu ajitwike godoro aondoke, leo ni Sabato, wala sio halali kujitwika godoro wako kwako na kuambia na kuondoka? Mna tofauti gani na hawa Wayahudi? Wewe Jeremia, wewe na Yesu injili zinaendana, zimepingana? Mbona hapa injili zimepishana? Wewe unasema waitunze Sabato na Wayahudi ambao ni walikuwa ni wapinzani wa Yesu wanasema waitunze Sabato. Yesu anamwambia mtu ajitwike godoro siku ya Sabato. Sasa wewe utajisemaje wewe imani yako imekamilika?
Na hiyo dini yako unayosema wewe ya Kisabato imeanzia wapi? Tutakuja tutaona pia. Kwa sababu tusio wanafiki. Imani zetu zote tulizonazo zimetoka kwenye kanisa Katoliki, ambao mapadri walitoka kanisa Katoliki wakazianzisha. Na vitu vingi tunavyovifanya vingi vimeanzishwa na kanisa Katoliki. Leo msalaba utaukuta kwenye imani Katoliki. Waliuanzisha wapi? So waliuanzia Katoliki. Na Sabato imeanzishwa Marekani na Ellen G. White mwaka 1900, na Ellen G. White alikuwa ni Methodisti. Alikuwa ni kanisa la Methodisti, kanisa la John Wesley aliyokuwa padri. Huyo John Wesley alitoka kwenye kanisa la Anglikana. Haya, ukija kuangalia mpaka kuanzishwa kanisa la Sabato Marekani na Ellen G. White na wakina Justin Miller, walikutana na mwalimu wa Baptisti aliyewaambia kwamba makanisa sasa hivi yameasi. Ndio wakina Ellen G. White wakaamua kuchukua kitabu wakasema sisi tunaanza kufundisha mafundisho ya mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ndio wakaanzia huko. Leo Sabato wanauhalalisha kwamba umeanzia kule kule kwa Mungu mwenyewe. Sasa haukuanzia kule, kwa sababu hicho kitabu unachokisoma wewe pia kilitoka kanisa Katoliki, hakikutoka huko unavyosema wewe umekitoa. Wala Wayahudi hawajaja kukuhubiria Injili kwamba kuwa msabato. Hakuna kitu kama hicho. Wala hakijawahi kutokea dunia yote. Huu ni uongo wa kisabato, ni uongo wa Sabato, ni uongo wa shika mafundisho ya Sabato. Ndio maana huwa nasema wafundisha Sabato wote ni waongo na ni matapeli. Hawafai kabisa kwenye jamii. Hawa ni matapeli. Kitu ambacho wamekianzisha Marekani, kitu ambacho ameanzisha mwanamke Ellen G. White, wanakuja kuhalalishia watu wengine ambao sio. Haya, hapa tunapoongelea hapa kwenye Yohana 10, Wayahudi wakamwambia yule aliyebeba godoro, leo sio halali kwako kujitwika godoro. Wana utofauti gani na hawa Wasabato wa sasa? Sasa je, hawa walikuwa ni Wasabato? Sio, walikuwa ni dini ya Kiyahudi. Ni Wasabato hawa, sio Wasabato hawa. Hawa ni dini ya Kiyahudi, ni Wayahudi hawa. Wasabato hapa kipindi hicho walikuwa wapi? Ili tuwe wa kweli tu. Wasabato walikuwa wapi kipindi hicho? Maana tunaona Yesu anaongea na Wayahudi. Haya, tuendelee. Wanasema leo ni Sabato wala sio halali kwako kujitika godoro. Akawajibu, mstari wa 11, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Leo je, Yesu mnayemsema nyie ni msabato, aliitii Sabato, mbona alimwambia jitwike mtu godoro siku ya Sabato aende? Na Wayahudi wakamtuhumu wakasema leo ni Sabato wala sio halali kwako kujitwika godoro. Nadhani wa Sabato mnaferi haya maandiko kuyaelewa na mnapotosha umma. Sasa haya maandiko mimi nimeyasoma, nimepotosha wapi? Yesu alimwambia ajitwike mtu godoro siku ya Sabato akaenda. Justin Jagwa, nyie mnapotosha watu. Nyinyi ni Wayahudi, mumerudi leo tena kuhubiri tena uongo. Haya, tutakuja na hiyo Sabato inahubiriwa kwenye kanisa gani? Au mafundisho ya Musa Torati inafundishwa kwenye jengo linaitwa sinagogi, halifundishwi kwenye kanisa. Msichanganye mafaili hapa. Haya makanisa unayoona makanisa ya Kisabato ni makanisa ya shetani, ni makanisa ya mpinga Kristo. Torati ya Musa haifundishwi kwenye kanisa. Kanisa ni la Yesu Kristo, linafundishwa habari ya msamaha wa dhambi pasipo matendo ya Torati, wala kuifuata sheria, wala kuifuata kitabu chochote cha Musa. Ndio kanisa linafundishwa mafundisho hayo, kusamehe dhambi bila malipo yote, bila sadaka, bila maji, bila mafuta, bila chochote. Jamani, tuepuke sana haya makanisa. Sio Sabato tu, makanisa yote yanafundishwa mafundisho haya. Tuangalie sehemu ya pili, majibu ya huyu Justin, Jeremiah na Jagwa Sylvester. Hawa watu haya mafundisho yanawahusu, na Ndacha anajiita Mwalimu Ndacha, mwalimu wa Kisabato, anafundisha watu wao wa Sabato, na kina Paulo ambao walikuwa Waislamu baadaye wakasema wamepewa hela na Ndacha wabadilishe. Kwa haya mafundisho yanawahusu na haya maandiko yapitie. Tuangalie sehemu ya pili.